Tupo na mwalimu hapa ambapo yeye ameweza kutuletea wanafunzi ambao walikuwa wenye uhitaji, kwa na yeye anayo machache ya kuweza kuzungumza. Kwa atajitambulisha alafu tuweze kuyafahamu mengi. Karibu mwalimu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Fortunatus Bundu, mwalimu wa shule ya msingi Ngongongare. Kipekee kwanza nipende kuwashukuru kwa ujio wenu. Nilikuwa nikiwasiliana wana Prince hapo, lakini pastor sijamjua, hata nyinyi kwa siwafahamu. Niseme kwanza asante kwa hiki mlichokifanya kwa watoto na hili kundi mliloligusa, mmegusa kundi lenyewe, maana kuna wakati inakuwa ngumu, mtoto anafika shuleni hana kiatu, kiatu kimetoboka chini, ukimuita mzazi kidogo nakuwa shida. Mimi niseme kwa hiki mnachokifanya muendelee kukifanya, kuna wengine zaidi yao.
Na Ngongongare ni shule aina gani?
Hii ni shule ambayo nzuri kitaaluma kwanza, nzuri kimichezo, ni shule ambayo ina ushirikiano zaidi na wazazi. Pale tunapopata changamoto kwa shule na mtoto, mzazi anaitwa, kama kuna kigumu basi anatafuta muhusika wake kama tunavyofanya hivi sasa.
Na ni changamoto gani kubwa ambazo mmekuwa mkipitia hasa za watoto?
Changamoto kubwa ambazo tumekuwa tukizipitia za watoto ni mahitaji ya shuleni pamoja mahitaji yote ya shule kwa ujumla, madaftari, chakula na mavazi na vingine vyote ambavyo ni vya shuleni. Nakuta mtoto katoka nyumbani hajapata chochote, na shuleni pia asile inakuwa shida. Sasa mnavyowasaidia hivi, angalau hata kama nyumbani hajapata, huku shuleni akipata, hata tunachokifanya kwake angalau atapata chochote darasani.
Una wito gani kwa wazazi kuweza kutoa ushirikiano?
Mimi ninawaomba zaidi wazazi wawe karibu na sisi walimu pale tunapohitaji wafike, tutakachowashauri wakifanyie kazi na watusiwe uadui na wao.
Hebu tukumbushe shule iko kata gani, lakini pia wilaya. Karibu.
Shule ipo mkoa wa Arusha, wilaya ya Meru, kata ya Imbaseni, kijiji cha Ngongongare.
Asante sana mwalimu.
Nashukuru sana.